Watu watano kati ya 27 waliofariki katika mafuriko ya juma lililopita hapa jijini Nairobi imesafirishwa nyumbani kwao kupitia usaidizi wa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko. Hii ni baada ya Sonko kulipa bili katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City na kusaidia familia hizo kusafirisha miili hiyo kuelekea maeneo ya West Pokot, Eldoret, Murang'a, Kirinyaga na Mtito Andei. Sonko vilevile amejitolea kusaidia kusafirisha miili ya waathiriwa 22 waliosalia mara tu familia zao zitakapokamilisha mpango wa mazishi.
Pesa ametutuma tukuje kulipa hizi bills zile ziko hapa mochari zote. Pesa ziko hapa zile tumetumwa nazo to make sure all the bills are being cleared. Si ni sawa?
Mimi ni mkaaji wa Kibera na mimi ni chairman boda boda rider wa Kibera Sub County. Nilipoteza rafiki yangu sana na ni colleague wangu wa kazi pale hivyo Kibera, alipelekwa na maji na pikipiki ambaye babake ndio huyu. Hata ukiona huu mzee hajiwezi, tumemhosta pale Kibera, hata Kenya anaweza kula hakuna. Asante sana Bwana Sonko kwa kutusaidia, kwa sababu tumetembea hapa na pale, hakuna mkubwa yeyote wa Nairobi wamekuja kutusaidia.
Hii ya flooding again, because tuko na very good relationship na yeye, na yeye ako na watu. Sonko has come in person, no broker, no agent, na amesaidia familia. May God bless Sonko, and we're asking Sonko, you are a human right defender number one. Stay with the people, fight for the people, and God will bless you.
Tuangazie mengine.